Ninataka nizungumzie kuhusu Stefano. Haleluya! Niko nazungumzia mtu mashuhuri, shujaa ambaye aliyeingia katika ufalme wa Bwana kwa sababu ya kupigwa kwa mawe na kuuawa. Stefano alikuwa akihubiri habari njema. Wakati alipokuwa akihubiri habari njema ya Bwana, watu hawakupenda mahubiri ambayo Stefano alikuwa akiwapelea. Stefano alikuwa akikanya dhambi. Stefano alikuwa akiwaambia ukweli, bali watu walisimama kinyume na Stefano. Stefano akawaambia, nitawaambia ukweli hata kama nikufa nife, kwa sababu hakuna nabii aliyekuja kwenu akatoka salama, hata baba zenu hawakumuudhi. Maana yake ni kwamba hakuna nabii anaweza kusifika na mwisho wake akiwa anasifiwa. Kila siku waliotutangulia kwenye karama ya unabii walipigwa na kuuawa kwa sababu ya kazi hii. Matusi, jeuri, dharau ni kawaida mbele ya mtumishi wa Mungu. Stefano akasimama akawaambia, ni lini na ni mpaka lini mtakuwa na tabia mlio nayo? Baba zenu waliwauzi manabii waliotangulia, hata leo nasi mnatuuzi. Bali Stefano hakuangalia macho yao. Stefano alitazama ufalme wa Bwana. Hata mimi leo YANICK siangalii jinsi umekaa mahali ulipo, bali naangalia utukufu wa Bwana aliyenileta ili nikuletee habari njema. Habari hii si habari ya familia yangu, bali ni ya familia ya Kristo, nami naleta watu kwa Kristo ili wapate ufalme wa Bwana. Mabibi na mabwana, kazi ya Mungu ni kazi ya mapito. Wakati unapokubali kuokoka, kubali matokeo. Wakati unapokubali kuomba, kubali matokeo. Kazi ya mtu aliyeokoka ni kukabiliana na vita. Kazi ya mtu aliyeokoka ni kushindana na majaribu. Kuna majaribu yanaweza kuja kwako yakakukatishe tamaa ili ushindwe kuingia katika mahali pako. Wakati baraka zinataka kuja, sikiliza nikwambie, hakuna baraka inaweza kuja inakuja lele mama, hapana. Baraka ikiwa inakuja ni lazima kuwe vishawishi, na hivyo vishawishi vitatoka kwa wanadamu, havitatoka kwa ng'ombe, havitatoka kwa mbuzi, vinatoka kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano akaanza kuhubiri, akaanza kukemea. Baada ya kukemea, kilichotokea, hao umati wa Farisayo wakamkamata Stefano, wakamtoa ndani ya hekalu, wakampeleka nje ya hekalu. Na wakati walipompeleka nje, hawakumpeleka pembezoni, walimpeleka kando kando ya njia. Na wakati walipokuwa kando kando ya njia, walianza kurusha mawe. Pembezoni mwa barabara palikuwepo kijana mdogo aliyekuwa amesimama pembezoni mwa barabara, na yule kijana anaitwa Sauli. Na Sauli, ukisoma historia vizuri, nakwambia hakuna mtu mkatili wala mtesi aliyetesa Wakristo kama Sauli. Stefano wakati anapopigwa, wakasahau ya kwamba sauti ya Stefano haikumalizika angani. Sauti ya Stefano ilikuwa ikienda hatua baada ya hatua. Wakati walipomtupa pembezoni mwa barabara, kinachofuata Stefano wakati iko napigwa mawe akasema, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Leo nataka kuona kina Stefano weko hapa ndani, ambao watu waliwauzi wakachoma mikuki kwenye mioyo yao, bali leo wanasema hapana, sitakaa na hao watu moyoni mwangu, kwa sababu hawanipe ya faida moja wala faida ya pili. Hao watu hawana kitu kwangu. Leo ninaamua kuachana nao niende na Kristo. Stefano kuangalia waliompiga mawe, Stefano aliangalia nini kusudi lake? Stefano kuangalia waliomtukana, Stefano aliangalia kusudi na matokeo. Alisema iko tayari hata kwa kufa afe na Bwana, hata Maneno ya wakosaji haina faida. Ukijua unachokifanya ni nini,